Mara ya tatu chukua nyota. Mwanangu chukua nyota. Mara ya pili chukua nyota. Mara ya tatu chukua. Shangilia Bwana Yesu. Hautawaona tena kwa sababu wewe si wao. Sema kanisa yote, hiyo laini nimekata. Sema mara ya pili nimekata. Sema mara ya tatu nimekata. Shangilia Bwana Yesu. Kwa kazi ya Mungu, Mungu atadili na yeye. Kuanzia leo Bwana Yesu anaenda kudili na wao. Haleluya. Yoyote ambaye anakuendea kinyume wewe, ili akuangushe, ili akufilishishe, ili akutoe kwa ndoa, ili usipate mtoto, nataka nikwambie siku ya leo, Bwana Yesu yuko kazini, anadili na wao, anadili na wao. Haleluya.
Gani?
Amen.
Ninataka nikwambie siku ya leo, Mungu anaenda kukubariki, anaenda kukutumia moto, na huyo moto kuna maadui watamuona, lakini itabidi Mungu abadilishe statement ili achanganye maadui zako, ili hatima yako ifikiwe.
Amen. Amen. Yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yeah.
Maadui zako utabarikiwa wakikutazama na wengine itabidi wahusike, maana ni lazima wakuje hapo wawe mashahidi wa baraka zako.
Amen. Yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Na anashuka sasa na anaenda huko na anatembea na ndama, lakini haendi kutoa dhabihu. Dhabihu ni ya kuchanganya watu maadui. Yeye anaenda ametumwa na Mungu kuanoint mfalme.
Yes.
Yuko mtu ambaye amepatikana.
Yes.
Ninakuombea pia na wewe siku ya leo, siku ya leo wewe upatikane.
Amen. Oh yes.
Kutumwa moto ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya biashara yako.
Yeah.
Amen.
Amen.
Na alipofika akamwita Yese pamoja na watoto wake, akawaambia kaeni hapa na mjitakase, maana yuko mtu ambaye Mungu anamhitaji hapa.
Yes. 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 Oh yes.
Gonga mwenzako, muulize wewe unahitajiwa na Mungu, maana kuna moto Mungu anataka kutumia, kuna moto Mungu anataka kufungua biashara na yeye, kuna moto Mungu anataka kumuinua viwango vya juu, kuna moto ambaye Mungu anataka kumpatia ndoa, kuna moto Mungu anataka kumpigania.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Sijui kama huyo moto mahali hapa.
Amen. Ni mimi hapa.
Ayayayayayayaya.
Amen.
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 Samueli anaenda kwa nyumba ya Yese.
Oh yes.
Na Daudi ni lazima apakwe mafuta.
Oh yes.
Sijui huyo Daudi ni wewe ama ni nani?
Ay, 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 ay.
Ama wewe ni wa kuchanganywa?
Ay, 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 ay.
Ama wewe ni wa kuchanganywa?
Hapana.
Amen.
Amen.
Maadui zako ni lazima washuhudie ukibarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaokusengenya ni lazima wakuwe hapo ukibarikiwa.
Amen.
Amen, ni kidogo sana. Wanaokusengenya usiku na mchana, wanaoketi kwa vikao, ni lazima watoe dhabihu ya kubarikiwa kwako.
Hey. Hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Lazima watoe dhabihu ya kupakwa mafuta kwako.
Yeah.
Hawatakuja mkono mtupu, itabidi waende hasara.
Amen.
Ni lazima watoe vitu vyao.
Amen. Amen.
Kudharau, lakini Mungu anakuheshimisha. Yesu amezaliwa na watu hata hawamuelewi, hata wanamdharau, wanamtukana. Wafarisayo wanamtafutia kumuua. Yesu anazaliwa, lakini hakuna yeyote anaona dhamana mpaka anazaliwa katika holi na anakukulia ina meja.
Ndipo anapozaliwa anawekelewa, maana hakuonekani dhamana ndani yake, lakini Mungu kuna kitu ameweka ndani yake. Wengine wanajitenga na yeye, wanasema nyumba zote huku zimejaa wageni. Hakika Mariamu, hatuoni mahali unaweza ukazalia, wewe nenda ukazalia huko mashambani. Kwa hivyo anazaliwa pamoja na kondoo na ng'ombe na kondoo. Kwa hivyo akizaliwa vitu ambavyo vinaimba, maana hakukuwa hata na praise and worship. Inabidi Mungu atume praise and worship kutoka mbinguni, maana ni kitu cha dhamana kinachodharauliwa na wanadamu, Mungu anakiheshimisha.
Amen.
Amen. Hata wasipokupigia makofi, Mungu ataachilia malaika watakupigia makofi, watasema huyo ni wangu. Amen. Mimi sikujua kama nitakuwa mhubiri. Hata mama yangu alikuwa ananiambia kitambo na sioni. Amen.
Amen.
Nikaajiriwa kuwa security bouncer. Na manager ananiambia, Ben, wewe si wa hapa, wewe ni wa kanisani. Sasa hiyo unaniambia hivyo, sioni vizuri. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wananiambia hivyo, niko chupa ya 6.
Elewa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaona utumishi, si hata wao ubarikiwe. Labda watu wanakudharau, lakini katikati ya watu wanakudharau kuna wengine wanaona kitu kilicho ndani yako. Hapakosi watu walio na hekima. Wacha nikwambie siku ya leo, hekima inaonanga zaidi ya hiyo karatasi, inaonanga ndani ya hiyo karatasi, na inajua ni nini kiko hapo ndani.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikuwe na watu ambao wanaona kitu ndani yako. Wakati Herode anapomtafuta Yesu amuue, wako wengine waonaji washaona nyota na wakasema mfalme amezaliwa, twende tukamsalimie, twende tumpelekee zawadi. Wakati ambapo Herode anataka kumuua, wengine wanapeleka zawadi, wanasema mfalme amezaliwa. Pia na wewe kuna watu watakutazama waone mwanabiashara wakae karibu na wewe.